Kuwa rahisi kusema pelekeni na watoto wa kike, hata asiyepeleka tutamtia ndani. Mkuu wa wilaya mwenzangu yuko hapa. Isingewezekana, bado tungepinda pinda, tungekwepa kwepa. Hapa juu maamuzi yakafanyika. Sisi wachambuzi tukitizama tunasema mwanaume peke yake asingeweza kuona hili. Unajua kabisa huu ushauri huu una mtu anayejua ya kwamba salama pekee ya mtoto wa kike kubaki shule ni kusema watoto hawa watakwenda shuleni bila malipo kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Na ninyi ndio wasemaji pia wa chama chetu, manake ukisimuliwa story na baba na ukisimuliwa story na mama, nafikiri mnafahamu zina utamu tofauti. Kwa tunapokwenda kushawishi wapiga kura lazima tuwe kimkakati, na ndio maana tunataka tuwawezeshe wamama wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kila namna. Wakitoka unawaona mashallah, hata wanapouza hoja za chama hakuna mtu atakataa. CCM oye! Juzi juzi nyinyi mliwahi kusikia kuna ile sasa, ni waandishi sijui nimalizane nao kabisa, mambo mengine ya viongozi unajua. Juzi juzi mliwahi kusikia kuhusu unajua ndoa utotoni na nini, si mlisikia ile? Hili jambo kulirekebisha kwa njia ya kawaida ya sheria ni ngumu, kwa sababu kuna dini mle ndani, kuna utamaduni mle ndani. Dini na utamaduni haziendeshwi kwa sheria, zinaendeshwa kwa utashi wa mtu ndani na imani yake. Ukitaka kuwasaidia hawa watoto wasiolewe katika umri mdogo, sio kutamka kwamba ikifika 18 ndio sasa tunachukua. Sikiliza, wanaume ni watu hatari sana, watavumilia, wanamsubiri tu. 16 hiyo anapita pita, anaangalia 17 hiyo anapita pita, 18 huyu hapo. Nani humu ndani atakubali mtoto wake aolewe na miaka 18? Yupo? Anyoshe mkono. Yupo? Sasa sheria ikisema mtoto aolewe miaka 18, hiyo sawa au sio sawa? Sasa nataka niwaambie kipi ni sawa. Sawa ni kuweka ulinzi kwamba mtoto awe shuleni na serikali iweke mazingira ya mtoto kuwa shule mpaka katika umri salama, kwamba sasa anaweza akaamua mwenyewe kwamba niko tayari. Sasa ulinzi tunawekaje? Ulinzi hauwekwi kwenye sheria peke yake. Ulinzi unawekwa kwenye mazingira. Tunasema hivi, watoto wote shule bila malipo. Kwa mzazi hawezi na kuchagua kwamba nipeleke huyu nimuache huyu, kwa sababu wote ni bure. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa ushauri wenu wa mama wa CCM, amesema watoto wote waende shule bure. Waende shule bure shule ya msingi, waende shule bure shule ya sekondari. Tunaweka utaratibu waende shule bure shule ya upili kidato cha 5 na cha 6. Wakienda chuo kikuu, mama hapa ni shahidi, tuwapatie mikopo isiyokuwa na masharti kabisa, walipiwe, waingie chuo kikuu huko. Lakini nyinyi mnafahamu wako watoto hawako shule ya msingi, hawako sekondari, hawako shule ya upili, hawako chuo kikuu, bado wako nyumbani. Ndiyo maana mwaka huu ni mwaka wa ushindi kwa wakina mama, kwa sababu serikali ya CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa ushauri wa wamama wa CCM, imeanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi bila malipo. Tunachotaka sasa hivi ni kusema tu, mtoto aliye shule ya msingi ukimgusa 30 miaka, aliye sekondari ukimgusa 30 miaka, aliye shule ya upili ukimgusa 30 miaka, aliye shule ya ufundi ukisogelea 30 miaka. Kwa watoto watabakia wapi? Shuleni.
Hawatakuwa wanazengazengea tu hivi, kwa sababu sio wote wako sekondari. Wengine akili zao zina upanufu mkubwa kuliko kufundishwa biology na chemistry. Wanataka wajifunze kuoka keki, kufuma, ufundi magari, ufundi umeme, ufundi mwashi, ufundi seremala na mambo kama hayo, ufundi umeme. Wanataka kwenda huko. Na huku mafunzo haya ya serikali ni mwaka mmoja. Unachukua tu fomu, unajaza, unarejesha na serikali inakupiga posho. Kaa shuleni usome. Sasa tunataka kuanza kupenyeza penyeza na mawaziri mko hapa. Mtoto akiwa shule ya ufundi usione halali yako, useme huyu mwanachuo mwenzio. Huyu yuko anatumia pesa ya walipa kodi wa mama wa Tanzania. Ukimsogelea ni miaka 30, mwache amalize. Na mtoto wa kike akimaliza shule ya ufundi atajiendeleza tena. Na sisi tunataka wale ambao wanaweza darasa la 7 waende hapo sekondari, halafu wataenda ufundi. Wakienda ufundi tutakuja kukuta mtoto yuko mwaka wa 21, wa 22, wa 23, na wengine waenda chuo kikuu wa 23, wa 24, mpaka wengine 25. Sio ujanja sana kuolewa mapema kwenye kizazi cha sasa hivi. Utaenda kuolewa na mtu hana pesa, utafanya naye nini huku ndani? Kwa lazima uwe umeshajipanga. Siku nasema sasa ninakwenda kwenye kazi hii, pesa na wewe mama unayo. Huyo bwana kama yuko mpeche mpeche utamsaidia wewe. Kama yuko vizuri basi unasema alhamdulillah, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. CCM oye! Hizi sera zote ni kwa sababu sera hizi zina jicho, wanaita jicho la wakina mama. Ingekuwa ni wababa tu tungekuwa tuko mle mle tunaenda tu namna hii. Kwa ni wapongeze tena wamama, lakini wapongeze wababa waliokubali ya kwamba tupate mshauri mkuu wa rais mama. Hongereni sana wamama. Sasa nikisema mwanamke na uongozi, mara nyingi huwa tunadhani sisi, nikisema sisi wakina mama msinishangae, kwa sababu sisi wote tumetoka kwa mama, na amenionyesha leo hii t-shirt kusoma imesema hata JPM alitoka kwa mama, unanielewa? Ndio, hata JPM ametoka kwa mama, chapa kazi baba. Sasa wewe utoke kwa mama usiwe kama mama yako, mbona una matatizo? Sijui kama unanielewa. Kwa sisi wote wakina mama ni vizuri tukafahamu uongozi ndio kitu muhimu sana. Huwa tunakaa tunafanya uamuzi kuhusu mustakabali wetu, lakini kwa sababu ya tamaduni na desturi tumejiaminisha kwamba wakina baba ni bora zaidi kuliko wakina mama. Sisi wote ni mashuhuda hapa. Hata mimi nimezaliwa kwenye familia ya desturi. Mama alikuwa nyumbani muda wote, anapika na hata chakula kinaletwa mezani. Mimi sikuruhusiwa kwenda jikoni. Na nikionekana nimeenda jikoni kabla ya muda wa chakula inaweza kuwa kesi kubwa sana, kwa sababu naanza kujifunza mambo ya kike. Sijui kama unanielewa. Kwa mimi staili yangu ni sebuleni, lakini dada zangu walikuwa wanakula hata kule jikoni. Sasa hii ni desturi, lakini sio desturi nzuri. Wote tunastahili kukaa sebuleni. Watoto wa kiume pia wanastahili kwenda jikoni kuosha vyombo na kusafisha na kupika. Leo mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya exposure ya CCM, UWT. Mimi napenda kupika. Kwa hiyo nyumbani kwangu unatakiwa ujipange, kwa sababu na mimi ni mzuri sana kwenye kupika. Yaani naweza kuweka mambo sawa sawa. Ng'ara wakina mama, ng'ara. Kwa mimi sisubiri kusema, huwa nauliza vijana wadogo na mimi na wasaidizi wengine. Anasema, kiongozi, nafikiri nataka kuoa. Nauliza, kwa nini unataka kuoa? Maana sasa narudi nimechoka. Sasa nguo nataka mtu anisaidie kufua. Naomba we, sikiliza, mke sio dobi, unanielewa? Kama umechoka, una mshahara, nunua mashine ya kufua nguo, sio mke. Ni vizuri tukaanza kubadilisha huu mtizamo. Unajua narudi nimechoka, sasa tena nianze kukimbizana kule kwenye chips mayai.
Sasa nipate mtu nikirudi nyumbani chakula kipo. Mke sio mpishi. Ni vizuri tukaanza kufahamu mke ni mbia mwenzio kwenye kampuni yenu inaitwa ndoa. Tena washare 50 kwa 50. Ng'ara wakina mama, ng'ara. Ni vizuri na ninyi mkatusaidia, kwa sababu hata watoto wa kiume wanafundishwaga na ninyi. Kwa hiyo hata watoto wa kiume wanaokuwa na fikra ya mfumo dume hawakupata kwa baba peke yake, waliipata pia kwa nani? Kwa mama. Lakini si kwa sababu mama alitaka mtoto awe na fikra hizo, kwa sababu na mama naye ameshawishika shawishika hivi kutoka kwa baba anayemtizama. Ndio maana hata kwenye vitabu vya dini unajua inasemekana kwamba baba ana nafasi ya juu kuliko mama. Sitaki kwenda kwenye dini leo hii, lakini iko tafsiri inapotoshwa. Dini zote wanajua kuna Adamu na Hawa. Uongo kweli? Dini zote. Na dini zote zinaamini kwamba Hawa ni msaidizi wa Adamu, si ndivyo jamani? Lakini sasa sisi mmetusomesha, tumejifunza, tumezunguka ulimwenguni, tumejifunza lugha. Iko jambo la tafsiri hapa halijawahi kuwekwa vizuri. Dini wa Kristo na Waislamu. Hii mambo ya Adamu na Eva na mambo ya vitabu na nini, nyinyi mnafahamu. Nasema waliotangulia kwenye vitabu. Ukienda kusoma hivyo vitabu vya mwanzo, Hawa kwa Kiswahili unasema ni msaidizi. Kiingereza ambacho kimekosewa wanamsema Hawa ni assistant wa Adamu. Lakini tafsiri sahihi ya nafasi au dhamana ya Hawa kwa Kiingereza sahihi, Hawa ni helper wa Adamu. Helper maana yake mtu anayeweza kukusaidia. Kwenye Kiswahili kuna tofauti kati ya msaidizi na mtu anayeweza kukusaidia. Ni vitu viwili tofauti. Nikidumbukia kwenye kisima, ujue na msaidizi niko naye kisimani, atanitoa humo ndani? Hapana. Lakini anayeweza kunisaidia ni yule anaweza akaniletea mkono au kamba akanitoa nje. Hiyo ndio nafasi ya mwanamke, mtu anayeweza kumsaidia huyo mwanaume. Sasa mtu anayeweza kukusaidia ukiwa umeshakuwa mpeche mpeche apeche ya lolo, pesa huna, huyo mtu mdogo kuliko wewe ni mkubwa. Sijasema kichwa, lakini nimekuonyesha. Haya, tukubali. Wanaume ni kichwa, wakina mama ni kiwiliwili. Haya, chukua kichwa chako nenda, unafika wapi? Sasa kwenye uongozi ni lazima tufahamu, tukiweka wakina mama kwenye sehemu muhimu, ndiyo salama yetu. Na siyasemi haya kuwafurahisha, hapana. Hakuna mtu wa maana kafika hapa isingalikuwa mama yake. Unahitaji uongozi mwingine zaidi ya huo? Aliyejua unakula asubuhi, unakula mchana, unakula hapo mchana tena, unakula jioni. Alikuwa anakutazama kabla hujaanza kuongea. Unafanya unapewa kidogo, unajua ni chakula. Ukifanya tena nyingine anasema a hii anataka ofisi ndogo. Ehe, ukisema tena anajua hii ni utumbo, umefanya nini? Unajua hivyo. Baba gani anajua. Akisikia i na i ana i zote anajua hii ni ndogo, anataka mtoto. Lakini mama anazijua zote. Huyu ni hivi. Baba hajuagi hizo story. Anaweza kusema tu bwana akakanalia tu, akakanalia, anarusha rusha juu namna hii. Kumbe mwenzio anataka kwenda ofisi ndogo. Sio kama umenielewa vizuri.